Chama kiumri ukimpima na carbon 14, sawa, si chini ya miaka 55 mpaka 57. Sasa kama mchezaji kama huyo kwenye Green Project hawezi sasa, amtaki. Umeona bwana? Ukiingia kwenye Green Project hawezi kuperform. Kwanza kaka nikwambie, hii mashine iliyoingia, sawa ba? Hii mashine Chico Ushindi, kama unamkumbuka Drogba yule wa Chelsea ya moto, ndio hii mashine imekuja.
Chico Ushindi wa kubanza.
Si umeelewa? Yaani mimi saa hizi ukiniambia Yanga icheze mchezaji gani acheze nani akae nje, mimi mwenyewe napata kigugumizi kwa sababu wote wanakaribiana ubora.
Chico Ushindi wa kubanza.
Siko umeelewa? Kwa hiyo hii Chico mashine tunaileta kwa sababu kuu moja tu, anakuja kuwaua hao hao wenye kelele. Si tunataka hao hao wenye kelele ndio tuwashone. Sasa Chico tumemleta kwa ajili ya kuongeza hamasa, kuongeza ushindi.
Tunaongoza kwa wachezaji wazuri na wengine wametua hapa, mmemwona Chico Ushindi. Sasa yule pale ni Messi kabisa. Mimi nakwambia wengi hawajamuona, ila Chico Ushindi ni Messi, ni Messi kabisa.
Sasa hivi kelele zao zote haziko ndani ya pichi, ziko nje ya pichi. Utasikia wanaimba si fulani fulani fulani, wanaamini huyo fulani ndo atakayewapa matokeo. Lakini kama angekuwa mchezaji mzuri, sawa bwana, si angeweza kucheza huko kwa wanaume? Kakimbia kwa wanaume, kamwacha mwanaume mmoja kule, yeye kakimbilia huku. Sasa sisi tumwambie tu, Hii mumfikishie ujumbe Chama kwamba hii ligi sio ligi ambazo amezizoea yeye. Msimu huu timu zote zina pesa, si umeelewa? Kwa hiyo hawezi kuperform kama alivyoperform. Kwanza uwezo umeshuka. Kule yenyewe alikuwa achezi, kiwango chake kimepungua. Sisi Yanga kama Yanga tulijua kwamba yule mchezaji uwezo kukaa naye. Sisi tuna project inaitwa Green Project. Umeona hiyo Green Project maana tunaangalia zaidi vijana. Leo hii unaenda kumchukua Chama, Chama kiumri ukimpima na carbon 14, sawa, si chini ya miaka 55 mpaka 57. Sasa kama mchezaji kama huyo kwenye Green Project hawezi, sasa hamtaki. Umeona bwana? Ukiingia kwenye Green Project hawezi kuperform. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tufanyeje? Lazima tuachane nao. Sisi tuliwaseti tu kwa maana tumewapandishia dau, wameingia mkenge. Leo hii Chama anapiga hela, ila wanaumia kimoyomoyo, wanajua hawawezi kuchukua ubingwa.
Jimmy Msambia anamjua Chama.
Umeelewa? Wanajua. Sikizeni basi, na nyinyi mtaongea, na nyinyi mtaongea.
Na nyinyi mtaongea.
Na nyinyi mtaongea. Wanajua wenzetu uwezo wa kuchukua ubingwa hawana. Kwa hiyo wanachojifanya sasa hivi ni kujiondoa, sawa, kwenye lawama za mashabiki. Wanaleta wale wachezaji ambao mashabiki wanaona wanawapenda, ili mradi ikitokea wamekosa ubingwa basi wakose cha kuongea. Lakini mimi niwaambie tu wana Simba, ikitokea wamekosa ubingwa, wa kuwalaumu ni viongozi wao, kwa sababu unapoenda kwenye ligi kama hii, kwanza niwaambieni, kama mnakumbuka rekodi za nchi yetu, mchezaji akitoka kurudi tena akaperform vile vile, hiyo sio rahisi. Umeelewa? Lakini kingine, nyie mtanisaidia, si ndio? Kule Mapinduzi, nyie kwa kawaida semeni nani amewahi kuchukua Mapinduzi katika msimu mmoja, msimu huo akachukua ligi kuu? Hakuna. Kwa hiyo kama wao wamechukua Mapinduzi, imeisha, ndo kombe lao. Sisi tunapigania kombe lililokuwa kubwa, si kama umeelewa? Kwa hiyo tuwaambie tu wana Yanga wenzangu, tuipongeze timu, tuendelee kuisupport viongozi wetu wanachotuelekeza tufate, kwa sababu mimi nina uhakika msimu huu tunakwenda kuchukua ubingwa na rekodi ya kutofungwa, sio kama umeelewa? Sikia, yani Yanga haijawahi kusajili mchezaji mbovu, umeelewa? Kitokea hiyo imetokea, basi labda mifumo tu imekataa, lakini sio mchezaji. Mifumo wakati mwingine wachezaji huwa inawakataa. Huyo ni golikipa mzuri sana, si ndio? Msheri ni golikipa mzuri sana. Yaani sasa hivi unaona wana Yanga wanasahau kama walikuwa na Diarra dakika chache zilizopita. Umeelewa sio? Kaondoka, lakini watu wamesahau kwa sababu tayari kuna mtu yupo golini pale. Wana uhakika anachokifanya kinawasaidia. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watani zangu na Coastal Union, tunajua waliungana kuhakikisha kwamba hii mechi tunafungwa, reli tumevuka na tutaendelea kuvuka reli zozote zile na ushindi tumechukua. Kwa hiyo sasa wanasemaga ukija Tanga waja leo waondoka leo. Mimi Tanga siondoki, nataka nione hao ambao wakikufungia ndani haurudi Dar es Salaam.